Kwa nini Palestine? Sasa ili Muislamu asibaki katika kutojua au hali ya kutoelewa kuna umuhimu gani wa nchi hii, pengine baadhi ya watu na yeye akaingia katika ule msukumo wa kusikia watu kwamba wanazungumza daula ya Palestine bila yeye mwenyewe kuelewa ma hiya hadhihi al-ard walimadha nudafi'u nahnu almuslimuna anha, kwa nini sisi waislamu tunaipigania ardhi ya Palestine fil alami ajma, katika dunia nzima, ingawa Palestine yenyewe iko katika qalb ardhi Sham, katika kitovu cha mji wa Sham, lakini kadhia hii inazungumza na Muislamu aliyoko katika kila kona ya dunia, kontinenti ya Afrika, Amerika, Ulaya na kwingineko na kwingineko, hata fi aqsa ad-dunya Waislamu wanazungumzia kadhia ya Palestine. Ma alaqatu hadha albalad bilislam wama ahamiyatuha lilmuslimin? Haya ndio maswali ya umuhimu ya misingi ambayo Muislamu anatakiwa kwanza kuyaelewa. Kuna alaka gani ya mji huu na Waislamu na umebeba umuhimu gani kwa Waislamu? Kujibu kwa haraka haraka swala hili ayuha ikhwa alkiram, kwa ajili ya faida ya Waislamu ambao hawafahamu kadhia hii na wale ambao wanaojua itakuwa ni ukumbusho kwamba ardhi ya Palestine ayuha ikhwa alkiram ni ardhi ambayo ndani yake imebeba Baitul Maqdis. Ni ardhi ambayo ndani yake kuna Baitul Maqdis. Baitul Maqdis, wama adraka ma Baitul Maqdis. Baitul Maqdis hiya al-ardhu al-muqaddasa wa hiya al-ardhu al-mubaraka wa hiya al-ardhu allati istafaha Allah subhanahu wa ta'ala lil'alamin. Ni ardhi iliyobarikiwa, ni ardhi iliyotukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kaifanya ni ardhi muqaddas. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Kwa hivyo ni ardhi ambayo imebarikiwa na Allah jalla jalaluhu, ni ardhi ambayo ni muqaddas, imetukuzwa na kunyanyuliwa cheo chake na Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe, kama ambavyo anafadhilisha baadhi ya sehemu, kama ambavyo anachagua baadhi ya siku, na kama anavyoipa fadhila baadhi ya miezi, vile vile amechagua ardh al-muqaddasa Baitul Maqdis miongoni mwa ardhi zilizoko duniani baada ya Makkah al-Mukarrama na baladu nabii sallallahu alayhi wasallam fil Madina. Huu kawa ni mji wa tatu ambao ni miongoni mwa miji mitukufu katika dini ya Kiislamu na katika tarikhi ya Kiislamu. Ardhu Palestine fiha al-Bait al-Maqdis wa al-Aqsa التي هي مهبط الوحي. Palestine inazungumziwa Palestine kwa sababu imebeba Baitul Maqdis ambayo ni mshuko wa wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nazala fiha Zaburu Daud wa nazala fiha Tauratu Musa ala qaul, wa nazala fiha Injilu Isa alayhi salam, wa nazala fiha suhufu Ibrahim alayhim salam wa alayhim wa ala nabiyina as-salatu wat-taslim. Ndipo iliposhuka Injili, ndipo iliposhuka Zabur ya Daud, ndipo iliposhuka suhuf Ibrahim, ndipo iliposhuka Taura ala qaul baadhi ulama. Kwa hivyo ni mahbatu alwahi, wahi ulipoteremka wa Allah subhanahu wa ta'ala ala haulai al-anbiya, Salawatu rabbi wa salamuhu alayhim. Ardhu Falastin ni ardhi ambayo ndani yake au kuna Baitul Maqdis alladhi huwa multaqa al-anbiya wal mursalin. Baitul Maqdis ni sehemu ya mkutano wa manabii na mitume wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Ma min nabiyyin illa walahu alaqa bi Baitul Maqdis, au mu'dhamu al-anbiya lahum alaqa bi Baitul Maqdis. Manabii na mitume wengi sana wana uhusiano na Baitul Maqdis kwa njia moja au nyingine. Minhum man wulid, kuna waliozaliwa pale Baitul Maqdis, kina Isa alayhi salam. Minhum man nazala fiha wa sakan, kuna waliopita walioshukia pale wakaishi, kina Nabii Ibrahim alayhi salam. Minhum man marra biha, kuna waliokuja pale wakapita, walisimama sehemu ya muda uliojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wa wao kusimama na kukaa, wakaendelea na safari yao kina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa minhum man mata wa dufina fiha, Zakaria na wengineo alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ni multaqa ar-risalat, multaqa al-wahi, multaqa al-anbiya wal mursalin, ni sehemu ya mikutano wa manabii na mitume wa Allah jalla jalaluhu. Ardhu Falastin fiha Baitul Maqdis, kuna Baitul Maqdis ambayo ni risala min rasaili al-Islam wa tauhid, imebeba risala ya Uislamu na risala ya tauhid. Ndio maana ula al-qiblatayn fi al-Islam fi Bait al-Maqdis. Risala ya Uislamu kwanza imepitia kwamba swala tunayoiswali tuliyofaradhishiwa na Allah jalla jalalu, kibla chake cha kwanza kilikuwa nahwa Bait al-Maqdis, kuelekea katika Bait al-Maqdis. Na mengine na mengine mengi, ayuha almuslimun, yanayofanya hii Bait al-Maqdis ikawa ni ardhi iliyo na umuhimu mkubwa na fadhail na manzila na shaan kwa Waislamu, kutokamana na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatajia Waislamu kuhusiana na ardhi hii, na kadhalika Mtume sallallahu rabbi wa salamu alayhi akawakumbusha wafuasi wake sisi atba'u nabii sallallahu alayhi wasallam kuhusu hadha almakan almutahhar, hadhihi albuq'a at-tayyiba, hadhihi al-ard almuqaddasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala katuelezea ndani ya Qur'an. Ndio maana walioelewa umuhimu wa ardhi hii, siku walipoiona kwamba ni ardhi ambayo ni tukufu, lakini imekuja kuingia katika mikono ya watu wasiofaa kuibeba ardhi ile, walisimama imara ili kuikomboa. Na ndio ardhi ambayo Allah jalla jalalu akampa Nabii Musa alayhi salam wahi, ende katika ardhi hiyo akaikomboe, udkhulu al-ardha al-muqaddasa allati kataba Allahu lakum. Na ndio ardhi ambayo baadaye akaja Yusha bin Nun, nabi min anbiya'i bani Israil, akaja fahararaha min aidi aljabbarin wat-taghin, akaja akaikomboa ardhi al-muqaddasa. Yusha bin Nun aliyekuja baada ya Musa alayhi salam kaikomboa ardhi ya Bait al-Maqdis kutokamana na mikono ya jababira, mikono ya tawaghit, mikono ya dhalama, kaja akaikomboa na yeye na jeshi lake. Baada ya hapo ikarudi tena katika ardhi, katika mikono ya adh-dhalama na mikono ya aljababira. Akaja baadaye Daud alayhi salam pamoja na Talut, wao na jeshi lao wakaja wakaikomboa tena ardhi al-muqaddasa Bait al-Maqdis kutokamana na mikono ya Jalut, yeye na jeshi lake potofu. Baadaye zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam pia ilipokuwa ardhi al-muqaddasa, ilipokuwa Bait al-Maqdis fi aidi al-kafara, aidi al-mushrikin, akasimama Umar ibn al-Khattab katika ukhalifa wake, Katika utawala wake ikakombolewa Bait al-Maqdis. Wakatoa jamaa kule sharti ya kupeana mkono wa masjid, wa kupeana ufunguo wa Masjid al-Aqsa, kwamba sharti lake ni kwamba aje mwenyewe khalifatu al-muslimin, aje mwenyewe amirul muslimin Umar ibn al-Khattab, aje pale Bait al-Maqdis wamkabidhi wao wenyewe ufunguo wa Masjid al-Aqsa. Akaja Umar ibn al-Khattab yeye mwenyewe akiwa amepanda punda wake na kijana wake. Jamaa wanasubiri jeshi, jamaa wanasubiri marekebu, wanasubiri escort ya Amirul Mu'minin, wanasubiri, wanadhani kwamba atakuja katika jeshi likiwa kubwa. Mara wakitahamaka ni mtu amekuja katika, amepanda punda pamoja na kijana wake. Ya subhanallah, hadha huwa alislam. Na huu ndio Uislamu ambao uliowaletea izza, na huu ndio Uislamu ambao umewapa at-tamkin fil ardh, tawadhu lillahi jalla wa ala. Akaingia Umar ibn Khattab ila Bait al-Maqdis fatasallama mafatiha Bait al-Maqdis radiyallahu anhu wa ardhah. Na huo ni katika utawala wake mwaka 15 Hijria. Karudi tena Bait al-Maqdis baada ya istikana ya Waislamu, baada ya dhaaf al-muslimin, baada ya dhilla ya Waislamu, karudi tena fi aidi dhalama, fi aidi al-mushrikin wal-kafara. Faqama Salahuddin al-Ayyubi fi ad-dawla al-Ayyubiyya, akaja naye akaikomboa tena Masjid al-Aqsa, Bait al-Maqdis, akairudisha katika mikono ya Waislamu. Punde si punde tarehe ikasongea mbele, famarra ala almuslimina usurun ba'da usur, zikapita zama zingine kwa Waislamu, zama ambazo zikawafanya Waislamu marru fi marahili ad-dha'fi walistikana wadhulla, wakawa katika hali ya unyonge. Waislamu wakadhoofika, Waislamu wakarudi chini liasbabin shatta, sababu mbalimbali, la yattasi'u al-maqam libayaniha. Membari hii na wakati huu wa Ijumaa hautoshelei kuelezea malladhi adda bilmuslimina ila hadhihi almakana, kitu gani kiliwapelekea Waislamu wakaipoteza tena Bait al-Maqdis baada ya kuwa imekombolewa na Salahuddin al-Ayyubi. Maneno ni mengi, matukio ni mengi, lakini ala kulli hal, kwa mukhtasari, baada suquti ad-dawla al-Uthmaniyya na baada mwisho mwisho wa miaka ya al-Harb al-Alamiyya al-Ula 1995, pale mwisho 1945, pale mwisho mwisho ndipo wakaingia hawa jamaa wanaojulikana kwa jina al-Yahud, al-Ghasibin, al-Muhtalin, waliokuja kwa nia ya uadui, kwa nia za shari, kwa nia zisizokuwa za sawa. Hawakuja kwa nia ya amani kama inavyofundisha Uislamu kwamba lau kafiri ataingia katika mji wa Kiislamu au atakuwa katika mji wa Kiislamu, kuna ahkam za ahli dhimma, kuna ahkam katika Uislamu namna gani Muislamu anaishi na yule asiyekuwa Muislamu. Lakini haula alqawm ja'u bibatsh wa biquwwa wa binufudh wa biadawa, walikuja kwa wadui. Fa akhraju almuslimina min diyarihim, wakaanza kuwatoa Waislamu katika miji yao. Kuingia mara ya kwanza 1948 katika mji wa Falastini, wakauteka, na kabla ya hapo walikuwa washaleta ishara na mengi yalikuwa yashatengenezwa huko nyuma, yamepangwa na dola mbalimbali. Na hii ni kadhia ya Uislamu ayu alikhwa, ni kadhia ya dini, kadhia ya tarikhi ya Uislamu. Na unaposikia Muislamu anazungumza kadhia hii, usidhani anazungumza masala ya siasa. Hii ni tarikhi almuslimin. Mwaka huo wa 48 miladi, takriban asilimia 80 ya ardhi Palestine ikatekwa na Yahudi al-ghasibin al-muhtalin, udwanan wa dhulman. Wakawakuta Waislamu katika hali ya ile ya unyonge na dhaifu, na wao wakiwa katika hali ya kuwa na nufudh, wakawatweza nguvu waliokuwa katika ardhi ile Waislamu Waliojaliwa kuwa katika ardhi ile. Na si hayo tu, bali wakasongea mpaka katika Bait al-Maqdis, al-Masjid al-Aqsa. Fasa'u fiha bil fasad, wakaeneza kila aina ya abath katika Bait al-Maqdis, al-ardh at-tahira, al-ardh al-mubaraka, al-ardh allati qaddasaha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu waliokuwa wanaishi katika sehemu ya magharibi ya Bait al-Maqdis. Bait al-Maqdis kuna al-mantiqa sharqiyya na kuna al-mantiqa al-gharbiyya. Wakawatoa waislamu wote waliokuwa katika mantiqa gharbiyya, wakawatoa waislamu zaidi ya 60,000 chini ya siku mbili au siku tatu. Wakawa waislamu hawa hawana makao, hawana pa kwenda, hawana pa kulala, hawana pa kukaa, wake kwa waume kwa watoto. Sayhat wa wailat yabkuna alaman wa huznan, aina yadhhabun? Wote walitolewa, wakatukua sehemu ile wakaita hivi jina ambalo wanaliita hivi sasa Hayyul Yahud, baada ya kuwa ilikuwa ikiitwa Hayyul Maghariba. Hapo ndipo abathu bi Bait al-Maqdis. Bait al-Maqdis ambayo kwa uhakika ni ardhi ambayo ni kubwa, masaha yake takriban 1044 au 144,000 mitar murabba, square meter, 144,000 mitar murabba, ndio ardhi al-muqaddas, ndio Bait al-Maqdis ambayo ndani yake kuna maalim, na a'zam hadhihi al-maalim al-Masjid al-Aqsa, pamoja na ile al-Qubba as-Sakhra ambayo ameijenga Abdul Malik ibn Marwan fi ahdi. Zote hizi wakaanza kuzifanyia abath al-Yahud, wakaanza kuzipora na kuzifanyia kila aina ya fasad, wakaanza kuchimba mashimo chini ya Masjid al-Aqsa, anfaq. Haya mnafanyaje ayuha al-yahud, ayuha al-muhtalun, madha taf'aluna fi Bait al-Maqdis, fi al-ardh at-tahira, fi al-buq'a al-muqaddasa, madha tasna'una bihadhihi al-anfaq? Haya mashimo na misingi mnaijenga chini ya Masjid al-Aqsa, na kule wanaanza kubomoa bomoa sehemu na pambizoni mwa al-Qubba Sakhra, msikiti wa Waislamu. Madha tasna'un? Hoja ni kwamba wanataka kusimamisha al-haikal al-maz'um, al-haikal al-maz'um, haikal ya Suleiman, ati ni hekali ambalo ni la Suleiman, ndio lao hilo wanalitafuta, na walipolikosa wanataka kulijenga sasa upya. Ni kisingizio cha kuharibu maalim al-Islam, cha kufanyia tams al-Masjid al-Aqsa wa Bait al-Maqdis التي قدسها الله سبحانه وتعالى. أسأل الله الكريم أن ينفعني بما قلت، وأن يجعلني وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، فاستغفروه.